Mtazamaji, ni Juni 7 mwaka 2019. Nikukaribishe katika Global Habari. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, ambaye nitakuletea habari za kitaifa, kimataifa, lakini bila kusahau upande wa habari za michezo na burudani. Tafadhali endelea kuwa nasi. Na miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia usiku wa leo, serikali yabaini uwepo wa kampuni hewa zaidi ya 17,000 nchini. Rais Mutharika autuhumu upinzani kutaka kupindua serikali yake. Na katika upande wa habari za michezo, Ajib na Mkude waachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Mtazamaji, Global Habari inaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo Rais Magufuli ameuagiza uongozi wa wafanyabiashara nchini kufanya mapitio ya orodha ya kampuni hewa zaidi ya 17,000 na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika ndani ya mwezi mmoja. Joel Mbumi na taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika mkutano wake maalum na wafanyabiashara Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametaja changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya biashara nchini ikiwemo uwepo wa kampuni hewa pamoja na wingi wa tozo za kodi kwa upande wa serikali.
Kwa hiyo nina floppy mbili, ile ni ya zile document na ile nyingine ni ya wale ambao wanaandika vitabu viwili viwili, wengine vitatu. Mahesabu yanayopeleka benki ni tofauti na mahesabu yanayopeleka TRA ni tofauti. Hili ni utitiri wa kodi, tozo, ushuru na ada, maziwa, mafuta ya kula, ujenzi, usafirishaji na kadhalika.
Aidha, Rais Magufuli ametumia fursa hiyo kutoa wito wa ushirikiano baina ya serikali na wafanyabiashara ili kuboresha mazingira ya kufanya biashara hapa nchini.
Tusaidie, mnataka nini? Mimi ningependa nitakapomaliza muda wangu angalau niwe na mabilionea wafanyabiashara wa Tanzania zaidi ya 100. Nitafurahi sana kwamba tunamaliza kipindi chetu tuna mabilionea zaidi ya 100 kutoka Tanzania.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara kutoka kanda mbalimbali nchini wameelezea changamoto wanazokabiliana nazo kibiashara na kuiomba serikali ya awamu ya tano kuwasaidia katika utatuzi wake.
Lingine TRA, mimi sina tatizo kubwa sana na TRA, hasa wenye vyeo vikubwa kama mameneja, makamishna hawana matatizo, lakini mheshimiwa, hiki kitengo cha assessment na auditing kama ingewezekana kingevunjwa tukapeleka na penyewe jeshi hata kwa miezi 6 majaribio.
Baadhi ya wa viongozi wa serikali wanakuja kwenye maviwanda na nakiri kabisa tuna makasoro mengi sana kwenye viwanda vyetu, lakini badala ya kutuelekeza, badala ya kutusaidia, badala ya kutushauri tufanye vizuri, nia yao ni kupata sifa kwamba wamefunga viwanda, wanafanya kazi, wanafunga kiwanda, hawatushauri tufanye nini.
Mkutano huu ni jitihada za serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kuboresha na kuimarisha mazingira ya kibiashara nchini, ambapo zaidi ya wafanyabiashara 1,000 kutoka mikoa yote nchini wamehudhuria. Mimi ni Joel Mbumi, Global TV.
Hongera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kikao hicho na wafanyabiashara wote nchini Tanzania. Mtazamaji, kwingineko tunaambiwa mabadiliko ya tabia nchi na mvua kunyesha kwa kusuasua kwa miaka ya hivi karibuni kumechangia kilimo cha maharage katika mkoa wa Kagera kutostawi kama miaka ya nyuma na kuwalazimu wakulima kuwa na uhitaji wa mbegu za maharage bora zinazoweza kukomaa kwa muda mfupi. Taarifa yake Junior Mwemezi inasoma studio na Given Mashishanga.
Maharage ni zao mojawapo linalolimwa katika mkoa wa Kagera kama zao la chakula na biashara, na mara nyingi wazawa wa mkoa huo huchemsha maharage na ndizi ikiwa ni maandalizi ya chakula cha kiutamaduni na cha heshima kwa wazawa wa mkoa huo. Flavian Celestin ni mkulima wa maharage wa muda mrefu katika wilaya ya Kyerwa. Anaeleza kuwa mara nyingi ametumia nguvu kubwa katika kilimo cha maharage na kuvuna tofauti na alivyokusudia kutokana na mvua kunyesha kwa kusuasua pamoja na kilimo cha mazoea.
Kweli kabisa sisi ni wakulima wa muda mrefu, lakini tulikuwa tunalima kilimo cha maharage cha mazoea, lakini pamoja na kulima kilimo cha mazoea tulikuwa tunalima mashamba makubwa, lakini kipato kinakuwa kidogo.
Matumaini ya wakulima katika mkoa wa Kagera ni kufikishiwa mbegu bora za maharage Zinazoweza kukomaa kwa muda mfupi ambazo tayari zimeanza kuzalishwa na baadhi ya wakulima.
Sisi tunalima haya maharage ya lishe. Ni kwamba uzuri wake ni kwamba yanazidi maharage ya huku au ni mbegu mpya kwa huku, alafu uzuri wake ni yanapamba kuliko maharage mengine, ina maana yanastawi zaidi kuliko aina nyingine ya maharage ambayo tumeizoea huku kama Wahaya.
Kwamba naita Jessica hii mbegu, naona kwamba katika ulimaji wake ni mzuri, kwa sababu kilima kwanza la kwanza inaleta mavuno haraka na kwa muda mchache. Kwa hiyo nimeshajaribu kuionja, kwa kweli haya maharage nimejaribu kuyaonja, ni matamu na ukipanda kweli yakistawi yanakuwa na mavuno ya kutosha.
Ili kuhakikisha mbegu bora za maharage zinawafikia wakulima, kituo cha utafiti Maruku kwa kushirikiana na shirika la chakula duniani FAO wameanza kusambaza maharage aina ya Jessica kwa kuanzisha mashamba darasa ambayo tayari yameanza kuvunwa.
Haya maharage yanakomaa kwa muda mfupi, kuanzia siku 75 unaweza ukaanza kuvuna ukapata chakula. Kwa hiyo utaona kwamba maharage ya namna hii kwa mtu ambaye ana njaa ni muhimu kwa sababu anapata chakula kwa muda mfupi. Hilo la kwanza. La pili, maharage haya yanazaa sana. Kwa hiyo mtu mwenye njaa angependa apate chakula kingi cha kutosha katika ngazi ya kaya.
Kilimo mseto ndicho hutumiwa na baadhi ya wakulima wengi katika mkoa wa Kagera, lengo likiwa kupata mazao tofauti tofauti kwa mkulima mmoja. Given Mashishanga, Global TV.
Asante sana Given Mashishanga kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, na sasa ni kule mkoani Morogoro ambapo kutokana na kuwepo kwa changamoto za ajira nchini, serikali kupitia wizara zake na taasisi mbalimbali zimetakiwa kuwa chachu kwa vijana wanaojishughulisha na ujasiriamali hasa katika masuala ya kilimo ili waweze kujiajiri na kukua kiuchumi badala ya kusubiri kuajiriwa. Taarifa yake Happiness Mremi inasoma studio.
Hayo yamesemwa na Profesa Andrew Temu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya taasisi binafsi ya kusaidia sekta ya kilimo nchini PASS mara baada ya kutembelea kituo kinachoatamia vijana wajasiriamali wanaojihusisha na kilimo cha nyanya katika vitalu nyumba, yani greenhouse, ambapo ameeleza kuwa njia pekee ya vijana hao kufikia malengo yao ni kupewa msaada kutoka serikalini, huku balozi wa Denmark hapa nchini Einar Jensen akieleza kuwa wapo tayari kuendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi ya PASS na vijana hao.
Naona wizara nyingi zinahitajika kucheza sehemu zao au kutekeleza yale ya sehemu zao ili tuweze kufanikiwa. Vijana hawa wakitoka watahitaji ardhi sehemu mbalimbali, inabidi wanapogonga ofisi na kuomba huduma hizo waweze kusaidiwa, kila wizara ikielewa ya kwamba ni vijana ambao wako tayari kusema kweli kufanikiwa. Tujiunge nyuma ya vijana ambao wameamua kwenda kwenye kilimo na tutaweza kufanikiwa. Basi tunafanya kile tunachokiweza, lakini tunahitaji ushirikiano mpana zaidi.
Tumewapa vijana mafunzo ya ujasiriamali kwa vitendo. Tumemkabidhi greenhouse. Ameanza kupanda kuanzia mbegu, ameotesha nyanya, anauza nyanya sokoni, anatengeneza faida ambayo inaonekana chini ya uangalizi wa PASS. Atamaliza hapa miezi 12, Grace ataenda kuanzisha biashara yake popote anataka kuishi Tanzania.
And I think for us it's all about supporting entrepreneurs, those who are ready to do production, create jobs, and that's why we are assisting PASS, Private Agriculture Sector Support Program, for many years now.
Aidha, vijana hao wameeleza mafanikio walioanza kuyaona kutokana na kilimo hicho pamoja na mtazamo wao kuhusiana na ujasiriamali hasa katika upande wa kilimo.
Kwa mradi huu umeweza kunisaidia mimi kama kijana, kwanza kunifungua macho kujua kwamba maisha si shule tu peke yake, pia kuna nini? Kuna ujasiriamali ambao unaweza kukusaidia ukaweza kufanya mambo mengine ya maisha kuliko tu kukaa labda umemaliza chuo unakaa unasubiria kuajiriwa, lakini ukiwa umejiingiza kwenye ujasiriamali unaweza ukaendelea na maisha yako.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatuwekea tamati katika upande wa habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tuende mapumziko mafupi, nikirejea nitakuwepo hapa kwa ajili ya kukujuza katika upande wa habari za kimataifa. Naitwa Lucas Masungwa.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet.
Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Mtazamaji wa Global TV Online, unaendelea kuitazama Global Habari, na leo ikiwa ni Juni 7 mwaka 2019, na kama ambavyo nimekujuza kabla sijaenda mapumziko mafupi, nikirejea itakuwa ni wasaa wa kukujuza katika upande wa habari za kimataifa, na tukiwa tunaanzia huko nchini Malawi ambapo Rais wa Malawi Peter Mutharika ameutuhumu upinzani nchini humo ambao umekataa kutambua ushindi wake katika uchaguzi wa mwezi Mei na kutaka kuipindua serikali yake kwa nguvu. Kisa Daniel ana undani wa taarifa hiyo.
Rais Mutharika anadai kuwa Lazarus Chakwera, kiongozi mkuu wa upinzani, na wafuasi wake wanapanga njama kuipindua serikali yake, wakati huu wanaounga mkono upinzani wakidai kiongozi wao aliibiwa kura. Katika hatua nyingine, balozi wa Marekani nchini Malawi Virginia Palmer amelazimika kukimbia siku ya Alhamisi kutoka katika makao makuu ya chama cha upinzani cha Malawi Congress Party jijini Lilongwe baada ya polisi kurusha mabomu ya kutoa machozi. Balozi Palmer anasema kuwa alimwaga kiongozi wa upinzani kabla ya kurejea nchini Marekani kwa sababu muda wake wa kuhudumu nchini Malawi umefika mwisho wakati anapokabiliana na hali hii. Tayari Chakwera amewasilisha kesi mahakamani kupinga urais wa Mutharika. Chakwera ambaye alishindwa na Rais Mutharika kwa kura karibu 190,000 amesema hawezi kukubali na kumtambua mpinzani wake kama rais na ataendelea kushinikiza haki kutendeka. Nchi ya Malawi ilifanya uchaguzi mkuu mnamo Mei 21 mwaka huu na matokeo ya awali yalionyesha kuwa Chakwera aliongoza kwa kuwa na kura nyingi, lakini baadaye matokeo yalibadilika baada ya kura kuhesabiwa upya. Nikiripoti kimataifa, mimi ni Kisa Daniel, Global TV.
Shukran sana Kisa Daniel kwa taarifa hiyo, mtazamaji. Na sasa ni nchini Uingereza ambapo Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameachia uongozi wa chama tawala cha Conservative hii leo, hatua inayofungua mlango wa kinyang'anyiro cha mrithi wa nafasi hiyo. Tupate taarifa ifuatayo kutoka kwa Salma Hamim.
May hatahutubia umma lakini anatarajiwa kuwasilisha barua ya kuthibitisha kujiuzulu kwake kwa kamati ya chama chake yenye nguvu ijulikanayo kama Kamati ya 1922. May ataendelea kuwa waziri mkuu hadi wabunge watakapomchagua kiongozi mpya wa chama hicho. Mchakato utauchukua hadi miezi miwili. Waziri wa zamani wa mambo ya nje Boris Johnson anapewa nafasi kubwa ya kushinda nafasi hiyo. Waziri Mkuu May alitangaza kujiuzulu nafasi yake hiyo Mei 24 baada ya kushindwa kufanikisha makubaliano ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya ama Brexit. Nikiripoti kimataifa, Salma Hamim, Global TV.
Taarifa yake Salma Hamimu inatuwekea tamati katika upande wa habari za kimataifa kwa siku ya leo. Mtazamaji, katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, na katika YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online. Tafadhali uendelea kubaki nasi na muda si mrefu nitarejea hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza katika upande wa habari za michezo. Endelea kuwa nasi.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani Ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488. Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa. Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.
Mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kujuza katika upande wa habari za michezo na burudani. Na leo tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeondoka leo kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kambi ya wiki mbili kujiandaa na michuano ya AFCON ambayo itaanza kutimua vumbi Juni 21 mwaka huu nchini Misri. Tupate taarifa ifuatayo kutoka kwa Kushoka Joseph.
Akizungumza na waandishi wa habari, kocha mkuu wa Taifa Stars Emmanuel Amunike amesema kuwa sababu ya kuwaacha wachezaji hao ikiwemo Ibrahim Ajibu, Jonas Mkude na Shomari Kapombe ni kutokana na kiwango chao pamoja na nidhamu na majeruhi.
We drop Mkude, we drop Hamis, we drop Ayub. We know that Kapombe is injured. We drop Kennedy. So I think these are the 7 players that will not be making it to Cairo.
Aidha, kocha Amunike amesema kundi walilokuwepo ni kundi lenye timu bora na wachezaji wazuri, hivyo mpaka kufikia hatua ya kutinga AFCON wataenda kupambana bila hofu.
39 years since Tanzania made it to the AFCON. Totally I agree with you, it's 39 years, but I also can tell you that 39 years is just a number. If we believe in ourselves as a country, if we work very hard, we can put positive results in Egypt, we can put positive things in Egypt, we can position Tanzanian football in Egypt.
Timu ya Tanzania inakwenda kushiriki michuano hiyo ya AFCON nchini Misri ikiwa ni mara ya pili tangu kufuzu katika michuano hiyo, huku ikiwa katika kundi C na timu za Senegal, Algeria na Kenya. Wenyeji wa michuano hiyo ni Misri ambao wako kundi A. Kushoka Joseph, Global TV.
Taarifa hiyo ya michezo na burudani inatuwekea tamati katika Global Habari kwa siku ya leo, ikiwa ni Juni 7 mwaka 2019. Mimi naitwa Lucas Masungwa, kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Global Habari kwa siku ya leo, bila kumsahau cameraman Joel Mbumi, tukutakie usiku mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.